Habari za wakati huu ndugu mpenzi mfuatiliaji, leo tuangazie sababu za kupungua utagaji wa kuku. Kwanza nasema sababu ya kwanza ni chakula kutokuwa na mchanganyiko sawia. Kuku kutopata kiwango sahihi cha chakula, kupewa kiasi kidogo cha chakula inaweza kuwa sababu ya kuku kutokutaga vizuri. Hakikisha wakati wa joto chakula kinakuwepo muda wote ndani ya banda. Pia hakikisha chakula chako kina ladha ambayo itamfanya kuku ale muda wote na avutiwe kula. Jambo la kuzingatia zaidi, kuku kama hawalishwi vizuri lazima utagaji utashuka tu. Ukiachana na chakula, jambo lingine ambalo linapelekea kuku wako wastage, linaweza kusababisha kuku wako wastage vizuri ni maji. Kama kuku wape maji ya kutosha, au maji yanakuwa yana vyanzo vya magonjwa, inaweza kapelekea kuku kuathiriwa na magonjwa ambayo itamfanya udhoroteshe katika utagaji wake. Jambo lingine ni upungufu wa calcium kwenye chakula. Hii husababisha mayai kuwa madogo, mayai yaliyopasuka pasuka, mayai yasiyokuwa na gamba gumu. Wakati mwingine mayai kupoteza rangi yake ya gamba na kuku kulemaa miguu. Pia wakati mwingine kutoa mayai yasiyo na gamba. Hivyo usishangae wakati mwingine kuku kushusha utagaji kwa sababu hii. Sababu nyingine nasema ni upungufu wa chumvi kwenye chakula. Chumvi inapopungua, tunajua chumvi ina umuhimu sana kwenye mwili wa kuku, kwa sababu wengi wao hawaoni umuhimu wa chumvi kwenye chakula, lakini kaa ukijua kuwa chumvi nayo husaidia kuongeza utagaji wa mayai kwa kuku. Kuku asipopata chumvi ya kutosha, kuku wanaweza kuanza kula mayai yao na pia kudonoana. Kwa kesi nyingi za kudonoana na kula mayai, huwa tunashauri mfugaji aweke kuku wake chumvi ya kutosha kwenye maji kwa muda wa masaa 2 ili kumaliza tatizo hilo. Sababu nyingine ni magonjwa. Magonjwa kama vile Newcastle, minyoo, typhoid na coccidiosis inaweza kusababisha utagaji ukapungua. Kitu cha kuzingatia zaidi hapa ni kuzingatia chanjo na tiba za mapema za magonjwa. Sababu nyingine ni mwanga wa ndani ya banda. Kwa kawaida kuku wa mayai wanatakiwa kupata mwanga kwa masaa kati ya 14 mpaka 17 kwa siku. Hivyo usipofanya hivyo utagaji nao utapungua. Jambo lingine la kuzingatia zaidi, mfugaji unashauriwa kuandaa kuku wako vizuri tangu wakiwa vifaranga kwa miezi 3 ya kwanza, wakati wa starter na grower, huchangia asilimia 70 ya utagaji baadaye. Haya ni mambo madogo madogo ambayo wafugaji wengi huiona ya kawaida na mwishowe huanza kujilaumu na wakati mwingine huanza kusingizia makampuni ya uzalishaji wa vifaranga na chakula. Jamani, tuwe makini sana. Asante.